Sijui wai kwa nini mtaani napo kuna amani, balaa ni tafarani, AMEYATIMBA, nashindwa elezea maumivu nayoyapitia.
Bwana, tokea nyumbani nafika mlangoni kwako hapo nimekuta njiwa kibao. Nazaga zaga vipi sasa hivi mwanangu? Kifugo umeanza lini? Bado hujaniambia.
Hamna. Wale njiwa ni wa jirani. Mimi si unajua namwagaga mchele, saa nyingine mtama, kwa hiyo wanakujaga wanakula pale, lakini mimi sifugi njiwa. Ila na mpango nataka nichukue kuku, unavyokuambia nitengeneze banda pale kuku, nataka nilitengeneze vizuri banda la kuku, nifuge kuku.
Ndio. Jambo la muhimu sana sio tena nini ipo karibu hapo inakaribia.
Nani huyo? Nani huyo?
Unataka kumjua nani? Fungua mlango huo.
Chana mwanamke mlonganya. Mwanamke mage vipi?
Bwana, nilikuwa nimekuja hapa ndugu yangu, kulikuwa kuna matatizo. Na wewe ukiangalia mimi wewe ni rafiki yangu muda mrefu sana. Siwezi nikaacha mambo ambayo yanatokea humu nyumbani kwako nikakaa kimya. Lazima nije kukufahamisha kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatokea wewe huyafahamu.
Ndio. Yaani sijakupata, ni kuna matatizo yani, hebu nieleweshe.
Yaani hapo kubwa zaidi ni kuhusu mdogo wako Rehema.
Rema.
Maana Rehema kuna siku
Kaka, kaka, kaka.
Shida. Wewe nyoka mbona hamna nyoka?
Ah, niliona njiwa, maana pale njiwa alikuwa yani nikajua nyoka amejivingirika. Yaani sitaki kuelewa Momo.
Sikia sasa. Sikia. Nakulipa sasa, unakuja kama hivyo sasa, unakuja kama hivyo.
Nipe hela yangu.
Mimi nakulipa, usinikunje basi, tulia basi.
Bwana, yaani nina dakika chache za kuongea.
Tunazungumza unajua vitu vingine tuna Unajua unavyoongea kwa sauti watu wanasikia, unajua sasa na mimi mwizi.
Wasikie.
Sio.
Unanielewa kwanza nana hapa tu unanipotezea muda. Hebu achana na mimi basi.
Ingia ndani. Sio vipi? Eh? Ah, ndugu yangu.
sasa bwana, ndugu yangu bwana, mimi nini naenda maana nipigwa simu hapa sasa hivi hapa. Moto unapoingia ndani tu simu nao ndio ikawa inaita. Kwa bwana ndio hivyo ndugu yangu bwana. Ngoja kwanza mimi nielekee hapa maana nipigwa simu hapa. Mdolo unapoingia ndani tu hapa nini nipigwa simu hapa.
Sasa ndio hivyo ndo nini? Wewe ulikuwa unaniambia nini hapa? Mbona sikuelewi?
Nitakuja nini baadaye nitakuja.
Eh? Wewe siku hizi avuta bangi wewe.
Kwa Mage.
Nataka kuniletea uchizi mimi.
Ah, Mage bwana, rudisha gesi bwana. Wewe, mimi ndo nakula humo unajua Mage.
Utajua wewe.
Unajua mimi ndo nakula unajua Mage wa Mage. Unajua mtunge panda bei unajua. Ah, alivyo Mage.
Utajua wewe. Niache.
Wajua wa Mage, mimi.
Tena nakwambia hivi, siku nyingine usijaribu tena kuingia kwenye harakati zangu.
Wa.
Yaani hii tela bado pisha linakuja. Yaani ndio nimeshagundua unapoishi. Yaani wewe maji utaleta mma. Nimemaliza sasa, maongezi mengine nitarudi tena.
Rudisha basi gesi tuzungumze wa Mage.
AMEYATIMBA, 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 AMEYATIMBA,
Baba, afadhali umerudi. Maanake usimamaji wangu wa hapa usifikiri labda nimekuja kuanga. Baba, habari zako zote ziko hapa. Kumbe uko toka ulikuwa unadaiwa. Kodi ya nyumba umekimbia, madeni mtaani kibao. Tusigombane mwanangu.
Nani mimi au?
Kumbe na mimi naongea na nani?
Ehe.
Tusigombane. Mwanangu, tuzikane. Mzigo wako baba huu. Sina maneno mengi.
Nini kwani?
Wewe soma ndani kama talaka, kama nini utajua humo ndani shika. Baba sikutaki. Ulikuja na ulimi wako, beba ulimi wako, safari. Baba ulikuwa unadaiwa, una madeni. Watu hapa kila saa ukaingia, ukatoka, ukaingia.
Lakini mambo hapo sinazungumzika tu ya mambo haya. Mimi sio kama nilikuwa nadaiwa kwamba nimekimbia, hapana. Mimi sijakimbia. Bali nibadilisha mazingira kwa sababu kule naona kama riski hakuna, hapa kidogo riski ipo.
Na hapa pia riziki hakuna. Mwenye anayetoa riziki kule ndo alokuja kutoa riziki hapa. Kama kule hakuna riziki na hapa hakuna riziki. Mwanangu nenda.
Sasa mimi ukinitoa leo mimi nitaenda wapi? Mambo yanazungumzika tu haya.
Yanazungumzika si ndio nikakwambia toka nyumbani kwangu sikutaki. Nenda.
Kwa hiyo mama ndo unanifukuza kiasi hicho?
Sitaki. Usije kunipiga makofi bure wakati nadai changu. Kama kule uliwakimbia hapa.
Basi naomba basi unipe hata mwezi basi.
Mwezi mwingi sana.
Ili nijipange sasa mimi nitaenda wapi? Mimi vyumba vyenyewe mpaka uanze kutafuta dalali, ili inachukua wiki mbili. Mimi nitaenda wapi kunitoa hapa?
Baba, nakupa saa hili. Nimekuzidishia sekunde 5. Baba, beba ulimi wako.
Sababu ukisema unanipa sekunde, hiyo itakuwa sio kweli. Mimi nitaenda wapi? Mimi naomba nipe wiki moja tu.
Nyingi.
Nipe wiki.
Sitaki. Kwani wewe kabila gani?
Mimi Mzigua.
Ndo maana. Nyie ndo kwenu kule nyumba mganga, nyumba mchawi eh? Sasa kwa kukuonea huruma. Kwanza mzigo wa Kibati, mzigo wa Wandeni.
Mimi Wandeni huko.
Na kwa sababu unakula tula na nyanya chungu. Sasa kwa kukuonea huruma leo tu. Kesho hapa sitaki kukuona. Kesho jioni hapa sitaki kukuona.
Basi naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba kitu hichi kimoja kutoka kwako. Nikupe shilingi 50,000.
Ameyatimba, ameyatimba.
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza. Kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.